Geita. Sasa mlipokuwa mnaomba semina, sisi kwa bahati nzuri tunashirikiana na Mwanza. Sasa tumewaleta wataalamu waweze kutoa mafundisho. Mr. Mtafya hapa, yeye ndio Zonal Taxpayer Education kwa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Musoma. Kwa hiyo yeye atatupa somo hapa. Mimi nitakuwepo hapa, kama kitatokea chochote tutaweza kujibizana. Karibu Mr. Mtafya.
Asante. Habari za muda huu jamani? Za mafunzo. Ya, sisi ni TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tupo toka mwaka 96 Julai ndio tulianza kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria ya mwaka 95 inayofahamika kama Sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya mwaka 1995. Kwa hiyo ninyi ni rafiki zetu, si kama ilivyozoeleka siku za nyuma kwamba tumekuwa mipaka na sasa haiwezekani TRA ikawepo kwa kipindi chote hiki. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa sababu ninyi mko pamoja nasi, ndio maana sasa hata sisi tunaendelea kuwepo. Na sheria ya mamlaka inaelekeza majukumu ambayo Mamlaka ya Mapato Tanzania inapaswa kuyasimamia. Jukumu kuu la Mamlaka ya Mapato Tanzania ni moja katika matatu. Kwanza, kukadiria mapato; pili, kukusanya; na tatu, kuhasibu au kutoa hesabu ya mapato inayoyasimamia. Huyo ni jukumu moja moja, lakini ndani yake yako matatu. Ni kwa ajili yetu wenyewe, badala yake tunakusanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sasa nafahamu kwamba tunazungumza na wajasiriamali ambao mko tayari au mmeshaanza kufanya shughuli mbalimbali. Katika shughuli tunazozifanya tuna fursa, tuna vikwazo ambavyo vyote hivyo tunapaswa kuvifahamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania katika usimamizi wake wa mapato, ili kurahisisha usimamizi huo, tuna makundi mbalimbali ya wafanyabiashara ambao tunawatoza kodi. Kuna kundi la wafanyabiashara ambao ni makampuni, wanao utaratibu wao wa kulipa kodi. Tuna kundi la wafanyabiashara wabia. Wabia ni watu ambao wanaamua kushirikiana kufanya biashara. Watu wawili watatu wanakutana, wanatazama fursa zilizopo. Mwingine ana uwezo, kwa maana ana uwezo wa kitaaluma, anaweza akashirikiana na mtu mwenye uwezo wa mtaji. Mtu mwingine anaweza akawa ana uwezo wa masoko, kutafuta masoko. Mwingine ana uwezo wa kitaalamu wa kutafuta wa kutengeneza bidhaa fulani. Tumeshuhudia watu wengine wakishindwa kupata zabuni, wanapata zabuni lakini wanashindwa kupeleka bidhaa. Kumbe angeweza kushirikiana na wenzie, wangeweza kupeleka kiasi cha bidhaa kinachohitajika, lakini anaacha kufanya hivyo. Sasa hebu jaribu kujitazama kwamba ukipewa nafasi Nafasi. Mzee, unatengeneza bidhaa gani? Uchimbaji wa madini. Sawa. Ukipewa nafasi kupeleka kilo 1 ya madini kwenye taasisi fulani, unaweza kila mwezi? Ndio hiki ninachokisema kwamba wewe kama una gramu 10, kusanya na gramu 10 za wenzako, peleka. Usikose tenda kwa sababu una gramu 10 tu. Na wengine kupitia masoko wameacha shughuli zao. Yaani una uwezo mkubwa zaidi kutafuta masoko. Kwa hiyo unaamua kuacha shughuli ya kutafuta madini, badala yake unafanya shughuli ya kuwaunganisha watu na masoko. Kwa hiyo mtu asing'ang'anie shughuli anayoifanya, huenda anayo shughuli ambayo ana kipaji zaidi inaweza ikamwendeleza kuliko kung'ang'ania shughuli anayotaka. Na nafikiri ndio maana ya ujasiriamali. Unaona fursa na unaona kitu gani utakifanya vizuri zaidi kuliko vingine. Kwa hiyo huo ndio ubia, kwamba lazima tuone namna ya kushirikiana katika shughuli zetu ili tutengeneze bidhaa bora, tuwe na ukubwa wa soko, tuaminike zaidi, vitu kama hivyo, na tuendeshe biashara kitaalamu zaidi au vizuri zaidi. Hawa ni wabia. Wabia wanalipa kodi wao wenyewe binafsi. Wafanyabiashara binafsi wamegawanyika katika makundi mawili. Wewe, jambo la kwanza kwa mfanyabiashara binafsi mdogo, ukienda kufanya manunuzi materials, nini, maana nyewe mnatengeneza, unaenda kununua material au vitu gani au bidhaa zenyewe unaamua kuziuza, uhakikishe una risiti za manunuzi. Sasa ukiomba risiti, yule si ndio anajua kusoma na kuandika, ndio anayekuandikia yule, si ndio? Sasa sijui akikuandikia 5,000 wakati umelipa 500,000 utajua eh? Basi utaonekana huna kumbukumbu sahihi, sawa? Lakini ndio maana tumesema shirikisheni vipaji, fanyeni biashara pamoja. Kama hujui kusoma kabisa, tafuta anayejua kusoma, muwe na ubia naye kwenye biashara, inaweza ikaendelea zaidi kuliko uking'ang'ana wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukadanganywa. Kwa hiyo ukiwa na kumbukumbu zinazoonyesha manunuzi yote unayoyafanya, unarudi kwenye eneo la biashara yako, unafungua faili au jarada, unakuwa unaweka risiti zote za manunuzi. Ni ile kumbukumbu inayoonyesha mwenendo wa bidhaa kwenye biashara yako. Bidhaa ni zile unazonunua na kuuza. Sasa kama una uwezo wa kuonyesha kwamba sijui nani anauza bidhaa za vyakula hivi.
Mama Kidume.
Mama Kidume.
Nipo hapa.
Unauza nini mama?
Chakula migahawa tu.
Chakula gani?
Chakula gani?
Ebe wali, ugali, chapati, maandazi, viazi.
Ugali mwekundu. Aha. Sasa ninachojaribu kuongelea ni kwamba huwa unakwenda dukani kununua mchele kilo 50.
Mm. Ndio, ndio na ngano. Ndio.
Ukinunua kilo 50 huwa unakuwa na kadaftari unaandika tarehe fulani umenunua kilo 50 bila kujali pesa.
Nimenunua kilo ndio.
Nikihitaji pesa ulionunulia naikuta kwenye risiti za manunuzi, sawa? Kwa hiyo wewe utaandika tu kilo 50 tarehe fulani. Kwa hiyo salio la kilo za mchele ziko ngapi? 50. Ukipika kilo 5 manake zinabaki ngapi? Kesho yake 45.
45.
Kwa hiyo kama utakuwa na kumbukumbu ile inaonyesha toka tarehe 1 mwezi wa kwanza ulikuwa unanunuaje mchele mpaka unaisha, unaongeza, unaongeza.
Ukiwa na kumbukumbu hizo kwa mfanyabiashara binafsi mdogo, zinatosha kuonyesha mwenendo wa biashara yako, zinatosha kwenda kwenye taasisi ya fedha kukopa, zinatosha kukufanya ulipe kodi nafuu zaidi kuliko asiyetunza. Na viwango vimetajwa katika asilimia. Sawa? Sasa tuanze na vile. Katika viwango vile, ukiangalia mtu mwenye mapato kwa maana ya mauzo kwa mwaka yasiyozidi milioni 4 halipi kodi. Sawa? Haimaanishi kwamba hapaswi kuja TRA. Anakuja. Sawa? Anakuja, lakini mauzo yake hayazidi milioni 4. Kwa hiyo halipi kodi kwa mwaka. Sasa hebu niambie, ukija TRA unakuja na mdomo tu kwamba mimi sifiki hayo mauzo au unafanyaje? Umeona? Kwa hiyo kama hutunzi kumbukumbu, umeshajitoa kwenye kundi la wasiolipa kodi. Kila mtu atakuja atasema mimi sipati milioni 4. Kwa hiyo tutamwamini nani, nani hatutamwamini? Hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, unalipa kodi zaidi. Hebu tuangalie pale mauzo yanayozidi milioni 4 hayazidi milioni 7.5. Unalipa shilingi ngapi? 150,000. Kwa hiyo anayeuza mauzo ya milioni 4 na anayeuza mauzo ya milioni 4.5, bidhaa ile ile, gharama zile zile, nani anapata faida zaidi? Lakini wote mnalipa kodi moja. Anayeuza milioni 7 analipa sawa na anayeuza milioni 4, si ndio? Wakati faida zime tofautiana. Kwa hiyo unajiondolea fursa nyingine kwa kulazimika kulipa bila kujali unapata kiasi gani. Yaani unalinganishwa kwamba unauza milioni 4, lipa sawa na anayeuza milioni 7 na laki moja. Unalipa kodi sawa. Hiyo ni hasara nyingine. Sasa hasara ya tatu iko mbele. Kwa hiyo mtu yeyote anayeuza mwenye mauzo kati ya milioni 4 na milioni 7.5, kama anatunza kumbukumbu vizuri, atalipa 3% ya mauzo yanayozidi milioni 4. Kwa mfano, mtu mauzo yake ni shilingi milioni 5 kwa mwaka, atalipa 3% ya mauzo yanayozidi milioni. Kiasi gani kinazidi milioni 4? Milioni 1. Kwa wazee mnaojua hesabu za kichwa, 3% ya milioni 1 ni ngapi? Au wazee Umeona mnavyopenda kodi iwe kubwa? Kumbe tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kumbe mtu anaweza kalipa hata kodi shilingi 1,000. Sawa? Kwa mfano unauza milioni 4 na laki moja. Kiasi gani kinazidi milioni 4? 3% ya laki moja. Unaona? Kumbe mtu anaweza kalipa hata 500 kwa mwaka. Sasa wale wanaokimbia TRA kwa ajili ya kukwepa kodi wanajikuta wanagharamia zaidi kuliko kodi yenyewe. Sasa tunawaombea, sawa? Tunawaombea mkue, muende muwe wafanyabiashara binafsi wa kati, sawa? Kwa muhame kwenye kundi hili la kulipa kodi kutokana na mauzo, muende kwenye kundi lingine.
Ukiamua kuharakisha, unaweza ukaharakisha kwa njia nyingi. Moja, unaweza ukaamua kuwa binafsi, ung'ang'ane na biashara yako mwenyewe. Nyingine, unaweza ukaamua kushirikiana na wengine ili kuharakisha. Nyingine, unaweza ukaamua kung'ang'ania biashara ambayo huna kipaji nacho, ukaacha yenye kipaji chako. Sasa ukishaingia kundi la mfanyabiashara binafsi wakati, unalipa kodi kutokana na faida unayoipata. Sasa wewe huwezi ukasema unaweza kutengeneza faida. Inabidi uwe na mtaalamu ambaye ameidhinishwa na Bodi ya Ukaguzi na Uhasibu wa Mahesabu NBAA na amekubalika na TRA. Kwa hiyo sisi huwa tunasajili makampuni ya ushauri wa kodi ambayo yanawasaidia kutengeneza mahesabu. Lengo tuzungumze lugha moja ya kitaalamu kwamba wewe kwa nini unasema huyu amepata faida milioni 2? Umesoma chuo gani? Katika hili unaliona hili? Si umesoma kwenye chuo kile? Hili je, linakubalika? Nikikuuliza wewe utanijibu? Ndio maana tunasema yule asimame badala yako. Tuzingatie kwamba mwaka wa wafanyabiashara binafsi ni unaanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo manake kati ya Januari mpaka Machi awamu ya kwanza unatakiwa ulipe. Kati ya April mosi mpaka Juni 30 awamu ya pili. Julai mosi mpaka Septemba 30 awamu ya tatu. Awamu ya nne Oktoba mosi mpaka Disemba 31. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ukichelewa kulipa awamu yoyote ile, kwa mfano umekadiriwa kulipa 100,000, umechelewa kulipa shilingi 25,000 kati ya mwezi Januari mpaka Machi, unatozwa adhabu na penalty na riba, interest. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo unaiathiri biashara yako wewe mwenyewe kwa kutozingatia muda wa kulipa kodi. Na wakati mwingine adhabu ni kubwa kuliko kodi yenyewe. Ukionekana unasaidia watu wengine kukwepa kodi, au wewe mwenyewe unaamua kukwepa kodi kwa kutokudai risiti, kwanza utasaidiana na yule mtu kulipa kodi ambayo anakwepa, wewe utatozwa mara mbili. Pili, kuna viwango vimewekwa sasa hivi ambavyo vimewekwa kutoathiri mfumuko wa bei au kutoathiri thamani ya sarafu, vinaitwa point. Kwa hiyo unaweza ukatozwa kati ya pointi 2 mpaka 100. Pointi moja sawa na shilingi 15,000. Kwa hiyo uzidishe. Nimemtuma mtu mtoto, nenda kaninunulie sukari, anarudi njiani amekutana na askari. Maana msitarajie TRA peke yake, serikali na vyombo vingi, na serikali ndio inayofanya kazi, sio TRA sasa hivi. Kwa hiyo TRA atakuwa mtu wa kushuhudia kuandika ile adhabu. Kwa hiyo hata mtoto amemtuma pale, unakuta anakuja unaitwa wewe, unaambiwa lipa faini ya pointi 100. 100 mara 15,000 ngapi?
150,000.
Ndogo hivyo.
1,100,000.
Na mfanyabiashara mwenyewe ambaye anaamua pengine kutotumia mashine ile ya EFD, anaamua kutokukupa risiti, na yeye ana tozo zake ni kati ya 200 mpaka 300. 200 mpaka 300.
Point. Kwa hiyo unachukua 200 unazidisha, ndio maana tunasema ni kati ya milioni 3 mpaka milioni 4.5. Kama umeamua kukaidi kwamba TRA au mtu yeyote ambaye yuko serikalini hapaswi kumuonea mtu yeyote. Umeamua kukaidi, umesema twende mahakamani, tunakwenda. Kwa hiyo hakimu anaweza akakupa adhabu hizi za kulipa kama nilivyosema, au akakupa kifungo kisichozidi miaka 5. Sasa kodi tafsiri yake ya kisayansi ni kwamba mtu analipa kutokana na uwezo wake, inachukuliwa, inakusanywa, inawekwa kwenye kapu moja. Mwingine anaweka shilingi 5, mwingine halipi, mwingine bilioni 500 anaweka mle. Sasa hawataangalia kipaumbele cha mwenye bilioni aliyelipa bilioni 500. Wanachoangalia, wanaangalia vipaumbele, kipi ni muhimu. Unaweza ukakuta mkoa huu wa Geita unachangia kiasi kikubwa zaidi cha kodi kuliko mikoa mingine, lakini inawekwa wapi? Kwenye kapu hili. Kwa hiyo hawataangalia Geita ina vipaumbele gani ndio ipewe pesa, itaangaliwa vipaumbele vya taifa zima na ndio vitakwenda huko. Swala la kodi, na tunasema ni muhimu kila mtu atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba kila mtu analipa. Haitoshi tu wewe kulipa. Ukiona kwamba umelipa kodi kwenye kununua bidhaa hujapewa risiti, toa taarifa TRA. Na sasa hivi ni vizuri ukatunza risiti zako unazofanya manunuzi.